Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo ndugu yangu, nakuya na titre ya kusema mwamini ni kama askari. Mwamini wa Bwana ni kama askari, njo titre ya leo. Twende tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ule mahali pa kuinuka. Baba, tunakushukuru kwa kutupatia tena kibali mbele ya macho yako Yesu Kristo kwa siku ya leo. Kwa maana sio wote waliopata neema tunayokuwa nayo kwa siku ya leo. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na mtazamaji. Baba, yeyote atakayesikia neno lako mfala pa, Baba, ingia ndani yake, uende umbadilishe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hatoke mahali popote alipokuwa, avukie mahali pengine, kwa sababu shetani amefunga mioyo ya watu wako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu iseme pamoja nami Yesu Kristo, kwa sababu peke yangu sitaweza kusema neno lolote bila Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu na njoo mnenaji wa mwisho, na njoo mnenaji anayesema neno lako Yesu Kristo. Baba, nasema uwe pamoja nasi, uwe pamoja na mtazamaji. Tunaenda kuomba kupita jina Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, tunaenda kusema kwa siku ya leo, titre ya leo tunasema mwamini ni kama askari. Utajiuliza ni kama askari je? Kwa sababu ukiangalia mwamini askari hawezi enda kuvita bila silaha. Askari hawezi enda kuvita bila silaha. Na we mwamini hautabakia, ukishaamini tu hautabakia bila chochote katika maisha, bila neno la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu unapotangaza ya kusema na mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu, ujue unatangaza vita na dunia yote, unatangaza vita na shetani, kwa sababu kuna vitu vitatu ndugu yangu. Hivi vitu vitatu unapoamini vitakuzungurukia sana. Hivi vitu vitatu havitakutoka hapo kama haujasimama katika neno la Bwana. Kitu kia kwanza ndugu yangu ni shetani na jeshi yake. Hawezi kukuacha salama, hapana, kwa sababu ulikuwa ng'ambu yake, ulikuwa nafanya mambo yake, lakini leo unakia kuamini, leo unakia kumkimbia, hawezi kukuacha salama ndugu yangu. Na kia pili ni dunia kando kando yetu inatuzunguka, haitakuacha salama. Na kia tatu ndugu yangu, kia mwisho ni mwili ndani yetu. Kumbe ndugu yangu, hivi vitu ndugu yangu havitakuacha salama. Kama unaamini unasema mimi na mkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu, hivi vitu vitakuacha salama? Hapana ndugu yangu, havitakuacha salama, kwa sababu ulikuwa unamtumikia shetani na jeshi yake, ulikuwa unaitumikia muda wote, kwa sababu muda wote ulikuwa unaikala unawaza mabaya, unawaza umtendee mwenzako kibaya, unawaza chochote, maki unawaza tu vitu visivyo stahili, unatenda matendo yasiyo stahili, unafanya hiki, unafanya hiki, unachochea vitu visivyo stahili, unasema bongo, unafanya hiki kyote kile shetani alikuwa anafurahiwa. Kipindi unasema mimi namwacha shetani, hawezi kukuacha salama, hapana, na jeshi yake hawezi kukuacha salama. Twende tuangalie shetani na jeshi yake gisi ya kujivika silaha, kwa sababu hata askari anaenda kuvita, anajua kusema, anabeba mangrenade, anabeba mabomu, anabeba marocket, anabeba mabunduki, kwa sababu anajua kipindi nitapambana na banemi bangu, nitapiga hii bomb au nitapiga hii rocket au nitapiga hiki, kwa sababu alishatambua kusema hapana, hii ni ya kupiga kipindi fulani, hii ni ya kupiga kipindi fulani. Tuangalie mkitabu kia Efeso, kwa sababu shetani hawezi kuacha salama ndugu yangu. Shetani na jeshi yake. Tuangalie Efeso 6, Efeso 6:11 mpaka 18. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya nguvu ya ila za shetani. Kwa sababu ndugu yangu, kipindi utatangaza ya kusema mimi namwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, shetani hawezi kukuacha. Na kama natuambia kusema vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya nguvu ya ila za shetani. Shetani kipindi anapokukujia umeshavala nguvu zote za Mungu, hawezi kukukaribia, hapana. Hawezi kukukaribia ndugu yangu, kwa sababu anajua sema huyu mtu eko na nguvu ya Mungu, kwa sababu alinikimbia na nakimbilia kungambo ingine kwenye kuwa nguvu tofauti na yangu, kwenye kuwa nguvu ya kunishinda mie. Hawezi kukusogelea ndugu yangu, hawezi kukusogelea. Tuangalie muduze wanatuambia, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, Lakini juu ya ufalme na mamlaka, juu ya watawala wa ulimwengu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika pahali pa mbingu. Bana tuambia kupigana kwetu ndugu yangu, eh? Kwa sababu kupigana kwetu sio kwa damu na nyama, hapana. Sio kwa damu na nyama, bali kwa utawala huyu wa giza. Ndugu yangu, umesha kutoka kugiza, unaona nuru, unaona mwangaza. Huyu wa kugiza hawezi kukuachilia salama, hawezi kukuachilia salama ndugu yangu. Atafanya toutefois yake yote akuangushe, atafanya nguvu yake yote ya kuangusha ndugu yangu. Hawezi kukuacha salama, kwa sababu ulimtumikia bingapi, ulifanya vyake bingapi, kuanzia kama ni 6 ans, kama ni 7 ans, mpaka unafika kama ni 30 ans, kama ni 33 ans, kama ni 20 ans, kama ni 15, kama ni 50 ans, ndio uliokoka sasa. Ni bingapi ulifanya ndugu yangu? Ni bingapi atakweli atakuacha salama? Hawezi kukuacha salama. Lakini ukivaa silaha zote za Mungu hawezi kukaribia. Atasema huyu anakimbilia kwa nguvu ishokuwa tofauti. Ni sawa vile, ni kama vile Farao. Farao alipenda ajibambanishe yeye na Mungu, ajilinganishe yeye na Mungu. Mungu akifanya hii maajabu kwa Musa, na yeye anafanya hiki. Lakini ilifika tu ilibidi ya kusema, alisema muwache waende, mubaruhusu, kwa sababu Mungu wao hana kawaida. Huyu Mungu mwenyewe anamwabudu haina kawaida, mubaruhusu waende. Unasikia? Kumbe na kwako ndugu yangu, wewe muamini, unapovaa silaha zote za Mungu, hata shetani hawezi kusogelea. Atasema huyu mtu hana kawaida, kwenye alikimbilia sio kwa kawaida. Kwa sababu Mungu wetu ana wa kawaida ndugu yangu. Mungu wetu unamsangazisho muda wote. Unapotoka katika giza, unaingia katika nuru, shetani hawezi kukuacha salama. Lakini unapovaa silaha za Mungu zote, na shetani atakukimbia. Treze wanasema, kwa hivi vaeni silaha zote zote za Mungu mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu, na mkikwisha kutimiza yote kusimama. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kushindana katika kipindi cha maovu. Na kipindi cha maovu ndugu yangu, njoo hiki tumeshaingia. Njoo hiki tumeshaingia katika kipindi cha maovu ndugu yangu. Angalia dunia kisi inaenda. Angalia kisi dunia inakuwa ndugu yangu. Inatisha. Leo dunia inaruhusu mwanaume na mwanaume baoane, mwanamke na mwanamke baoane. Ni sikitiko sana ndugu yangu. Hata wanyama wafanyi vile, hata wanyama wasiokuwa na fahamu kamili hawafanyi vile ndugu yangu. Lakini dunia leo inaruhusu watu wafanye kitu kenyewe hakitampendeza Mungu. Hata Msodoma na Gomora ndio kilimzikisha Mungu ni kile kia vile. Kipindi kia Noa aliharibisha, aliangamiza nani, alileta mvua ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu kile kitendo kikumfurahisha. Leo kinaingia dunia ya leo ndugu yangu, kizazi chetu ni huruma sana ndugu yangu. Kumbe tuvae silaha ili tupate kushinda hii maovu yote. Tuvae silaha ili tupate kushinda maovu yote ya shetani, kwa sababu tunapovaa silaha tutashinda kila kitu. Na silaha ni kuikala katika haki, kwa sababu unapokuwa katika haki ndugu yangu ya Mungu, mhukumu ni Mungu, na Mungu hawezi kuhukumu kwa sababu eko upande wako. Nani atakuhukumu mwingine? Hakuna. Biblia inasema Mungu alikuwa upande wetu, nani atatuhukumu? Hakuna atakayetuhukumu. Kumbe ndugu yangu ni kuvaa haki. Usiangalie binadamu atakuangalia macho gani. Usiangalie binadamu atasema. Yeye ni binadamu tu, anakuangalia kwa macho ya kibinadamu. Yeye anatazama kivyake, anafikiria kivyake, kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu binadamu wa mingi ni kufikiria sana. Huyu kweli yuko hivi, huyu mtu kweli anafanya hivi, lakini angalia anapaswa kuwa hivi. Eko anafikiria vitu wenyewe habina pale karibu, habina karibu yako, yeye anakufikiria. Unasikia? Sasa Mungu ndio anaangalia kila kitu. Kumbe tafuta haki wewe na Mungu wako. Ikala katika haki, mpendezeshe Mungu ndugu yangu. Tuvae silaha katika kipindi cha maovu, na njoo hiki dunia inaingia giza nene ndugu yangu. Dunia mnaingia giza. Ile giza tutaishinda je? Tumuvale Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu kabisa ndugu yangu. Tumuvae kwa wingi kama nguo. 14 wanatuambia kusema, simameni basi mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua, na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema na salama. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, nayo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Na pokeeni kofia ya wokovu na upanga wa Roho, ndiyo neno la Bwana. Kumbe ndugu yangu, tusimame katika Bwana, tuvaeni silaha zote za Bwana na tukamate upanga. Askari ameshajua hapa naenda kuvita, nikipambana tu na adui zangu nitamripua bomb, nitamripua rocket, nitamrushia grenade, nitamrushia masase, nitafanya hivi. Eko na system yake kuangalia kusema hiki pina pambana na huyu, acha nipige hiki, anapiga mani bunduki. Njoo na sie tu tunaposema hapa naamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, tuvale silaha zote. Hata kinapotukuta tunajua sema hii ni shetani, acha nikemee hivi. Na tuvae neno iwe mingi ndani yetu, kwa sababu Yesu hakushinda tu kwa maneno yake mwenyewe, bali alishinda kwa ajili ya neno ya Biblia. Alimshinda kwa Biblia, alimshinda shetani katika jangwa kipindi anatoka katika mafungo ya 40 jours. Tusikemee tu kwa jina, kwa maneno yetu ya mkinywa. Wewe shetani, wewe nitakupiga, utakufa. Hapana, tukemee katika neno la Biblia, kwa sababu Biblia ni mshale, unatwanga mpaka kumaini, unachoma. Neno ya Mungu ni mshale. Unaposema, unapoona kitu kinakufikia, unasema hii ni shetani ananifikia huyu, kwa sababu nilimtoka, nilimkimbia, kwa sababu nilimuepuka, na njoo ananifikia sasa. Utajua gesi ya kuripua kila kinachokufikia, labda atatumikisha ni ndugu yako, wala ni rafiki yako, wala ni mtu haumjui. Tumikisha neno katika Biblia. Pale panahitajika hekima na busara. Angalia kusema hapa nifanye nini, kitu gani hiki ni kiko sahihi au kina sahihi? Kama kina sahihi, ni shetani analeta hiki kitu. Angalia gisi ya kufanya, ndugu yangu. Vaa silaha zote za Mungu. Ya kwanza ni shetani na jeshi yake hawatakuacha salama. Ya pili wanatuambia dunia kando kando yetu. Tena tuangalie mkitabu kia Yohane wa kwanza. Shetani na jeshi yake tuliona mkitabu kia Efeso 6:11-18. Ukipenda kusoma utasoma mwenyewe. Na dunia kando kando yetu tuende kusoma kitabu kia Yohane wa kwanza 2:15 mpaka 17. 15 mpaka 17 anatuambia msipende dunia wala maneno katika dunia. Wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Maana kila kitu kilicho katika dunia, na tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba, lakini vinatoka kwa dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Hii ni dunia kando kando yetu. Tusipende dunia na vitu vyake vimekuwa ndani ya dunia, ndugu yangu. Tusipende kwa sababu shetani kila siku anatosha kitu kizuri, kila siku anatosha kitu kia fashion, anatosha kitu kia style kila siku. Hiki ni kia mzuri, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Unasikia, kwa sababu atusofeshe imani. Imani yetu isofeke kwa sababu ya tamaa, isofeke kwa sababu ya vitu vya kidunia, kwa sababu analeta kitu kizuri kila siku. Tumgeukie yeye. Kumbe ndugu yangu, tuangalie dunia hii siko naenda. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Tuangalie dunia siko mkwenda. Tuangalie dunia siko mkwenda, ndugu yangu. Angalia dunia inaingia giza. Unaingia giza dunia, ndugu yangu, na shetani kila siku anatosha fashion. Kila siku anatosha kitu cha kusema kipendezeshe mtu. Mtu yuko na wazo, unaona mtu yuko anatumika. Sasa vile si ba mama zaidi, si ba mama, Ba mama, hata ukivala nguo yako ya $3, $4 inatosha. Uichunge tu mzuri ya kusema hii ni nguo tu, uende uchague tu nguo mzuri tu ya $5, $10 itakutosha. Lakini mtu akivala anaenda cheki yake mzima, mshahara mzima unaisha kunguo. Manguo ya $400, Ya $500 ishatokea sisa, mwanamke anatosha, anakuambia ba mama ya bokilo, ba mama ya hivi. Hamuna kitu, hamuna faida ndugu yangu. Faida ikala katika Mungu, ikala katika neno la Mungu ndugu yangu, ili pata kukujenga. Hata unapokufa hiyo nguo ya $600 hata wakuvike ndugu yangu, itakuwa ni mifupa tu, itachanika mkaburi, utabakia mifupa. Lakini unapoteza mwili na roho kwa tamaa yako mwenyewe ndugu yangu. Lakini unapomtafuta Bwana kwa Bwana Mwokozi wako, unapomwamini Yesu Kristu, unapotafuta haki ndugu yangu, unaponyesha roho yako. Malgré mwili utapotea duniani, lakini roho yako inasimama mbingu katika Yesu Kristu. Unafurahia na Yesu Kristu mwisho wa dunia ndugu yangu, lakini ukitumania dunia hii unapoteza mwili na roho. Kumbe ndugu yangu hamuna faida. Dunia inatupotosha, dunia inatupotosha, haitatuacha salama, inatupotosha ndugu yangu, inatupotosha dunia hii. Angalia kwenye nazaenda, mwanamke na mwanamke waoane, uone na mwanaume anajitia maziwa, anapompesha maziwa mwanaume huyo ndugu yangu. Sasa anamcontrol Mungu, akusema Mungu ungenitaka niko mwanaume kabisa. Hana sukwa marasta, hana vala plante, anafaa chochote kabisa. Mungu kwa anatufikiria je? Mungu anatufikiria je ndugu yangu? Anajuta hata kutumba bayama. Mungu anatufikiria je? Ni huzuni sana ndugu yangu, ni huzuni sana. Kwa matendo yote ile tuliitenda, lakini Mungu hakuiona. Akasema tutasema hawa ni watoto yangu, acha nimtume Yesu Kristo aende arealize mission yenyewe nilisimamia. Kwa sababu ujiangalie binadamu mwenzako, ukimkosea tu kadogo tu anajuta, nilimjua jua nini huyu mtu, angalia vile ananifanya, nilimfanya jua nini, singemjua hata. Angalia, hana kusirikia, hawezi kukusemesha. Kama usipojitambua kumbe unisamee kama nilikosea, mutaikala miaka na miaka. Mungu ni bingapi tulimkosea? Mungu akasema hapana, sitawacha watoto yangu, acha ni realize tu mission yangu, wasipotee mwili na roho, wasipotee wote, acha wapotee tu mwili, lakini roho ni récupérer roho yangu. Lakini tunapoteza roho na mwili kwa sababu ya ujinga wetu sisi wenyewe ndugu yangu. Twende tuangalie mkia tatu, wanatuambia mwili kando ndani yetu, mwili ndani yetu. Twende tusome kitabu kia Waroma, Waroma 13:14 wanatuambia kusema, lakini muvae Bwana Yesu Kristu na msifikiri mahitaji ya mwili kutimiza tamaa zake. Tumuvae Yesu Kristu kama nguo kwetu. Hakuna mtu ndugu yangu mwenyewe anatoka munyumba bila kuvaa nguo. Hakuna mtu anatoka munyumba buchi, hata malali ya kichaa, hata majitambui, anakalaka anajistiri. Anavala kusema hii ni mwili, acha nijistiri, anavala nguo. Kumbe jinsi tunavalaka tusaulikaki nguo, tumuvae na Yesu vile vile ndani yetu. Tusianze kufikiria tu kila mara tamaa ya mwili wetu. Kila mara tunafikiria kesho nitavaa nguo gani, kesho nitafanya nini, kesho nitafaa kitu gani. Bengine abalali juu ya mafeti. Banasema kesho ni maki, kesho kutakuwa sherehe fasi fulani, kesho nitavala nguo fulani kusherehe. Sasa kufasiria ndugu yangu, ujiangalie mzuri na masherehe mko nasherekea, mko nasherekea na mashetani muda wote. Kwa sababu masherehe ingine haina faida, haina faida, hapana, haina faida. Shetani anakuwa analeta aka kasherehe, aka kasherehe. Angalia anakuambia sema angalia mtoto ashazaliwa, fanya tu kasherehe, kasherehe. Batu mkuu mtoto yangu anazaliwa. Kufanya hivi kasherehe. Mtu anaweza mwaka kasherehe. Maana shetani alishaleta tu vitu tusio stahili tu mingi mingi tu mingi mingi tu mingi mingi. Kwa sababu na yeye aanze kujigrupe pale. Na ndio maana utaona watu wengine bakishafanya sherehe yao, pombe pale paka saa ya mwisho. Na wakikunywa wanajitambui tena akili. Akili inaruka kwa sababu ya pombe. Bengine pale banapigana kwa sababu banasherekea na shetani pale. Banapigana, wanagombana, wanagorogana, make pombe ikibaisha bana habasemeshani tena.
Alinifanya hivi. Maana kuko wengine banawekelana mapombe, akikunywa tu basi anamvamia mwenzake, mi hivi na hivi hivi na hivi. Shetani ameshaingia, giza ishaingia duniani. Ndugu yangu, utajitoa je katika giza hii? Ndugu yangu, vaa Yesu ndani yako wewe wote, kukichwa mpaka kumiguu, ili tupate kumshinda huyu shetani mwovu shetani, tupate kushinda dunia ndani yetu ndugu yangu, Mwili ndani yetu ni vitu vitatu. Unapoamini jua uko vitu vitatu vyenyewe vitakusumbua akili sana, na usipokuwa mwerevu unarudia kwenye ulitoka, kwa sababu kwa atakucheka, ye angalia huyu naye sana kuwa njo maisha hiyo, angalia huyu na huyu. Kuna wengine ndugu yangu anawaambia ye kama njoo wokovu vile kugeuka mzee, hapana, kujikana muda wote, hapana kabisa, kila kakitu ni zambi, kila kakitu. Biblia ndio inakataza. Fuata Biblia. Kama ulimwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, fuata maneno yake ya Biblia. Fuata Biblia kama ulimwamini. Ni Biblia ndio inakataza, sio binadamu anakataza. Unapohubiriwa na pastere wako, anasoma ndani ya Biblia, ajisemei mwenyewe kinywa yake, hapana. Ingekuwa sema anasema yeye mwenyewe hakuna Biblia, ndio ungesema hakuna kia Biblia, lakini anatosha ndani ya Biblia. Kumbe ni wewe kama unampenda Yesu Kristo, shika neno lake katika Biblia hii. Shika neno yake kwa sababu usimame katika Yesu Kristo, pardon. Shika neno ya Yesu Kristo. Sio sema mwangalie pastere. Bele wanafanya ba pastere bakihubiri, wale wakimhubiria, anakuambia ananihubiria ni mie. Maana inakugusa. Maana inakufika. Pastere akuhubiria hapana. Pastere akubiri wewe. Pastere anasema kilichokuwa ndani ya Biblia. Sasa kama ni wewe ulivifanya, kumbe tengeneza maisha yako. Kinakugusa. Pastor hawezi kukuhubiria wewe asema mimi acha nimhubirie huyu, wala mtumishi wa Mungu asiende atoke tu kwake mzima mzima afike kukuhubiria wewe asema yeye fulani amhubiria hivi na hivi. Hapana, maana yake ni neno ili Yesu Kristo anatia neno ndani yake, na ni Biblia anasoma katika Biblia, asemi ya kutoka katika kinywa chake, anasema kusoma ya kutoka Biblia. Unaposikia neno hapana kwa unajisema anasema kutoka mie. Maana yake ni juu neno la Mungu ni mshale inakutwanga. Kumbe ulikifanya, tengeneza maisha yako ndugu yangu. Hata wanakudharau, usiangalie binadamu, hapana. Sasa atanidharau namna gani? Usiangalie rafiki yangu ataniangalia na macho gani? Usiangalie sema majirani ataniangalia ni wala rafiki. Hata rafiki akukatae ndugu yangu, ila upendwe na Mungu tu. Mungu asikuache. Hata watu wakukatale, hata nani akukatale ndugu yangu. Weye Mungu tu akupende. Kunaisha. Juu Mungu ndio msemaji wa mwisho. Mungu yuko upande wako, nani mwana atakuhukumu? Hakuna atakayekuhukumu ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, simama katika neno la Mungu, simama, vaa silaha zote. Askari, muamini kama askari ndugu yangu. MWAMINI ni kama askari, vaa silaha zote za Mungu ndugu yangu, ili upate kushinda kila jaribu, upate kushinda kila vita. Shetani hawezi kukuacha salama, hapana. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo, tutazidi siku ingine katika jina la Yesu Kristo, amen.